Jina langu naitwa Rashid Daudi Mkasha. Nafanya kwenye hizi kazi za afya kama daktari. Kwa hiyo tunapenda tuthibitishe tu kwamba kifo cha yule ndugu yetu wa Maziwa Ng'ombe kimesababishwa kweli na maji, kwa sababu tumefuatilia kwa kina na tukaona kwamba ana mapovu tunaita froth kwenye tundu za pua, alafu kwenye masikio pia maji yalikuwa yanatoka huko, na hata ukiangalia kwenye sehemu yake ya kichwa ulikuwa huwezi kuona kama labda kapasuka kichwa au kaumia kwenye sehemu gani zaidi. Lakini pia kwa mujibu wa ushahidi wa kitaalamu, kama ulikuwa unabinya kwenye tumbo ulikuwa unaona maji yanatoka kwenye natural orifice au kwenye zile tundu origin za pua pamoja na masikio. Ulikuwa ukikamua, ukiweka pressure kwenye tumbo maji yanamiminika. Kwa hiyo pia kwa kiutaalamu kuna vitu tunaviita claw hands, yani mtu anajaribu kufa kwenye maji lakini anajaribu kama kukamata kitu kutaka kujiokoa. Kwa hivyo ushahidi wote huo tulipofuatilia tumeuona. Kwa hiyo kwa kuangalia hayo mambo tu tumesema kwamba kwa kiushahidi tukipata vitu kama hivyo tunasema kwamba huyu mtu kafa kwa asphyxia.